Na uchaguzi katika mikoa utafanyika kwa kufuata ratiba hii ifuatayo. Kwanza kabisa, katika mkoa wa Arusha uchaguzi unafanyika leo siku ya tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2021. Na kama nilivyosema, Kamati ya Taifa ya Uchaguzi ndio inasimamia mchakato huo sasa. Lakini Tanga watafanya uchaguzi siku ya tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2021. Iringa watafanya uchaguzi tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2021. Dar es Salaam inafanya uchaguzi siku ya leo. Dar es Salaam itafanya uchaguzi siku ya tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2021. Kwa hiyo Dar es Salaam itafanya uchaguzi siku ya tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2021. Dodoma inafanya uchaguzi siku ya leo tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2021. Morogoro inafanya uchaguzi tarehe 26 mwaka tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2021. Kwa hiyo Morogoro inafanya uchaguzi kesho siku ya tarehe 29 ya mwezi wa 6 ya mwaka 2021. Manyara inafanya uchaguzi siku ya tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2021. Songwe, mkoa wa Songwe unafanya uchaguzi siku ya tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2021. Mbeya, mkoa wa Mbeya unafanya uchaguzi tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2021 ambayo ni kesho. Ruvuma inafanya uchaguzi kuanzia leo tarehe 26 mwezi wa 6 mpaka tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2021. Lindi inafanya uchaguzi siku ya kesho tarehe 29 ya mwezi wa 6 mwaka 2021. Kagera inafanya uchaguzi siku ya tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2021. Lakini Shinyanga itafanya uchaguzi siku ya tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2021. Na Geita, mkoa wa Geita utafanya uchaguzi kesho tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2021. Na mkoa wa Mara utafanya uchaguzi siku ya tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2021. Na Rukwa, mkoa wa Rukwa utafanya uchaguzi wake kesho tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2021. Mtwara inafanya uchaguzi siku ya leo tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2021. Singida itafanya uchaguzi kesho tarehe 26 mwezi wa tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2021. Kwa hiyo Singida uchaguzi wao ni kesho tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2021. Lakini Kilimanjaro itafanya uchaguzi siku ya tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2021. Tabora wao watafanya uchaguzi nao siku ya tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2021. Lakini Njombe wanafanya uchaguzi wao tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2021. Mbeya tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2021. Simiyu wanafanya uchaguzi leo tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2021. Katavi wanafanya uchaguzi siku ya tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2021. Kigoma wanafanya uchaguzi wao leo siku ya tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2021. Na Pwani wanafanya uchaguzi tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2021. Sasa hitimisho. Kwa ujumla, zoezi la uchaguzi wa wajumbe wa NaCoNGO au Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali katika ngazi ya wilaya lilifanyika kwa mafanikio makubwa kama nilivyosema awali. Amani na utulivu mkubwa umetawala na changamoto chache chache zilizokuwa zinajitokeza ziliweza kutatuliwa katika wakati huo huo kwa muda huo huo na bila kuleta vurugu yoyote. Hii ni kwa sababu licha ya zoezi hilo kuzingatia ratiba ya uchaguzi iliyotolewa na kamati, lakini pia zoezi husika lilifanyika kwa kuzingatia matakwa ya kanuni za uchaguzi wa Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali ya mwaka 2016. Tunatarajia uchaguzi katika ngazi ya mikoa utafanyika kwa mafanikio makubwa sana ili tuweze kupata baraza jipya Lenye viongozi wazuri na wenye weledi mkubwa kwa manufaa ya sekta na taifa kwa ujumla. Tunaamini kabla ya tarehe 10 ya mwezi wa 7 mwaka 2021 zoezi zima la uchaguzi kuanzia ngazi ya wilaya hadi taifa litakuwa limekamilika na viongozi wapya watakuwa wamekabidhiwa ofisi rasmi ya NaCoNGO kwa ajili ya kulitumikia taifa na sekta kwa ujumla. Mungu ibariki Tanzania. Na tamko hili limetolewa na Flaviana Charles ambaye ni wakili lakini mwenyekiti wa kamati kwa kushirikiana na katibu ambaye ni Francis Kiwanga ambaye ni katibu naye wa kamati.